I'm speaking on behalf of all single mothers, for all Pastor Sobanuka and others did for us. God bless you all for everything. Kwa niaba ya wamama wote wa single mother, walioachwa, waliofiwa na wanaume, tunasema asante. Mungu awabariki. Pastor William Sobanuka, asante, na wengine wote ambao wametoa kwa ajili yetu. Moyo wa shukurani kweli tunawashukuru na tunasema Mungu awabariki, kwa sababu tulifikiria tumeachwa, kumbe hatuachwe. Kuna wale ambao wako nyuma zetu. Tumeona upendo wa ajabu. Jumapili tulikula, tulikunya, tulivikwa, tulipata hata pesa. Mungu akubariki. Mungu abariki wote ambao wametoa kwa ajili yetu. Ilikuwa siku 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Ninaamini Mungu atawazidishia mahali ambako mmetoa. Mungu awabariki. Nilitaka kukutia moyo mama ambaye unaitwa mjane, mama ambaye umeachwa na mume, ujipe moyo. Tumaini letu ni kwa Mungu. Anamtumainia Bwana ni kama mlima wa Sayuni usiotikisika. Mungu ana uwezo wa kugusa watu mashariki, magharibi, kaskazini na kusini na kufanya kitu juu yako, kwa sababu yeye Mungu ni baba wa yatima tena baba wa wajane. Kwa hiyo usilie, ninakwambia usilie. Tuna Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ambaye siku zote anatujali. Amempitia mtumishi wa Mungu William Sobanuka kupata watu ambao wanaweza kutusapoti katika maulizo mbalimbali. Kwa hiyo Mungu amubariki na ajibu hitaji kubwa la moyo wake. Ana kanisa kubwa hapo Afrika Namibia na hapa Marekani Phoenix, Arizona. Mungu amzidishie na Mungu amtendee haja moyo wake. Mama, ujipe moyo kwa sababu Mungu anakujali. Tunaomba Mungu maoni ipate kuendelea mbele kwa sababu ni msaada kwa watu wengi. Amen.